Habari, leo nitakuletea namna rahisi ya kuweza kuondoa bakteria wabaya tumboni. Kwenye clip zilizopita tumeshaelezea dalili zinazoonyesha una bakteria wabaya tumboni ni zipi, ambazo tumeshasema kwamba utapata gesi, utapata kiungulia, au utapata choo, utapata pengine choo ambacho kinakuwa ni kama vile unaalisha, choo ambacho utakuta ni chepesi, yeah, ni kama utepe utepe fulani, lakini pia pengine unapata choo ambacho kinakuwa na harufu mbaya, lakini pia wengine wanatoa gesi mbaya tumboni, wengine kwenye njia ya haja kubwa, wengine harufu mbaya mdomoni. Kama una harufu mbaya mdomoni, jua pia una bakteria wabaya tumboni. Unachotakiwa kufanya, hakikisha asubuhi unapoamka unakunywa maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na asali. Asali ile huwa inaenda kuondoa bakteria wabaya tumboni. Lakini pia kitu cha pili ambacho unatakiwa ufanye kwa wewe ambaye una bakteria wabaya tumboni, hakikisha pia yale maji ya uvuguvugu unakamlia mle asali, unakamlia mle limao. Limao ni nzuri sana, inaenda inaondoa wale bakteria wabaya tumboni. Lakini pia usisahau kutumia matunda kama parachichi, papai na parachichi, papai, lakini pia usisahau kutumia ndizi, ni vizuri sana, unaondoa bakteria wabaya tumboni. Tuambie hapo ni dalili gani ambazo unazo zinazoonyesha na bakteria wabaya tumboni ili tuweze kukusaidia.